Watetezi na wanaharakati wa haki za kisiasa kwa kushirikiana na vyama vya siasa wamefungua kesi mbili za kikatiba kupinga mambo ya kisiasa yanayoendeshwa hapa nchini. Akizungumza katika mkutano wa wanahabari jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa CHADEMA wilaya ya Ilala Dr. Makongoro Mahanga amesema wameamua kuungana na asasi ambazo zimekubali kutoa wanasheria bure ikiwamo Tanganyika Law Society TLC, Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu THRDC na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC.
Mkuu, lakini nitakuwa mwongeaji wa kuanzisha mazungumzo haya. Kama nilivyojitambulisha, naitwa Makongoro Mahanga, ni mwanasiasa wa muda mrefu, wengi mnanifahamu, na ni mwanachadema. Sasa labda niseme tu kwamba kwa ufupi, sisi kama CHADEMA, na nina hakika nazungumza vile vile kwa niaba ya vyama vingine vya upinzani, tumekuwa tukilalamika sana kuhusu demokrasia inavyoendeshwa nchini kwa sasa, inavyokandamizwa, uhuru wa kujieleza, uhuru wa kujumuika, uhuru wa vyama vya siasa kufanya siasa, na vile vile uhuru wa mpiga kura kupiga kura yake na kura yake awe na hakika kwamba imehesabiwa kama ilivyoipiga. Sasa katika kupiga kelele na kuzungumza na kuandika, tumekuwa tukilaumiwa, na lazima tukiri kwamba tumelaumiwa sana, na baadhi yenu ni nyie waandishi. Mkitulaumu kwamba nyie wanasiasa, nyie wanachadema, mnalalamika tu, lakini mbona hamuendi mahakamani?
Kwa upande wake, Fatuma Karume ambaye atasimamia moja ya kesi hizo amesema ametumwa kuchambua masuala ya kikatiba na TLC na amefanya kazi hiyo kwa weledi mkubwa kuhakikisha wanajua wanataka nini katika kesi hizo za kikatiba.
Serikali inaweza kwenda bungeni ikarejesha sheria ile ile, lakini tukumbuke kitu kimoja, ni kwa Kiingereza wanasema ni zero sum game. In other words, 0 plus 0 equals 0. 0 times 1 equals 0. Hakuna mtu atashinda. Serikali haiwezi kushinda hata siku moja, kwa sababu hata wakirejesha hiyo sheria mara 100, mahakama itaifuta tena. Kwa hivyo ni namna ya kucheck na kubalance serikali. Ndio maana mahakama huru ni muhimu sana, sababu bila ya mahakama huru huwezi kuibalance serikali. Serikali itafanya inavyotaka. Kwa hivyo mahakama huru ni muhimu. So kwa ninavyoona, ninavyojua mimi, hakuna hata kwenye historia ya Tanzania hakujawahi hata siku moja mahakama ikafuta sheria serikali ikawa ikarejesha ile ile. Haijawahi kutokea, na sidhani itawahi kutokea, kwa sababu ikitokea hivyo ina maana kwamba kuna serikali iliyokuwa hata katiba hawaiamini.
Naye Alan Bujo, mlalamikaji wa kesi ya kupinga kuzuiwa kufanya maandamano, alisema kesi hiyo itahoji mamlaka walionao polisi ya kukataa maandamano hata ya amani juu kwa juu bila hata kukutana na wanaodhamiria kuandamana.
Mimi ni mpiga kura. Niliguswa sana na nimeguswa mno baada ya kuona matukio yanayotokea na vurugu zinazotokea mara nyingi ambazo athari yake ni kwa wananchi wale ambao tunawategemea kwamba ndio wapiga kura wetu. Sasa mara nyingi chanzo cha vurugu nimekuwa ni polisi. Unaweza kukuta viongozi wa vyama vya siasa wameshafanya taratibu zote za kuomba mikutano, lakini kiafla mtu mmoja tu kwa madaraka yake anakuja labda OCD, anakuja kuzuia mkutano bila hata kunegotiate, kuongea na wale waliokuwa wana nia ya kuongea na wananchi. Kwa kuna uhuru unapokwa na mtu mmoja tu kwa maslahi fulani au kwa nia yake fulani ya kufurahishana watu. Sasa tumeona binafsi ni bora mara 10 tutafute haki, tuangalie nguvu ya polisi inatoka wapi. Je, ni halali polisi aweze kujiamulia tu Mkutano ambao ulikuwa ni halali kwa ajili ya tujulishwe, tujue nini wanachotaka kutuambia wanasiasa, aidha tuvutike nacho au tukipende, lakini mtu anakuja kukiblock ghafla. Sasa kwa maana hiyo tukaona ni mara 10 tujaribu tupiganie haki kuliko kwenda kugombana na polisi, kwenda kumwaga damu kama wanavyomwaga damu. Tumeona ni mara 10 tuende kwenye vyombo vya haki. Mimi na wenzangu Francis Jaratwa, Baraka Mwango na mimi mwenyewe Alan Mwakisungula, tukaona mara 10 tuje tuonane na viongozi na wanasheria wenye kujua nini maana ya haki waweze kutusaidia.